Yo yo, government inatambua kama Collins Onesmus Lomati Shamwani Presenter CK. Leo tuko gani katika uwanja wa Bilima ambapo kuna mgaragazano mchuano wa moja kwa moja, na sitaki tu kuandika kwa mate ili hali wino wenyewe upo. Leo tuko hapa kwa sababu ya NSSsupercup na ni mchuano ambao unafanyika leo katika uga wa Bilima. Acha tupate tu hisia mseto kwa mashabiki na wazee ambao wamejiandaa hii leo kutazama karakana hii moja kwa moja. Habari gani?
Nzuri mzee.
Uko salama?
Niko salama salmin.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Hussein Ngao.
Hussein Ngao.
Ni team manager Pass Moja.
Ehe, sasa mzee wangu, kuletewa mchuano kama huu ama cup kama hii siku ya leo hapa Bilima, wewe kama team manager unalichukuliaje swala hili? Kwa sababu ni wengi sana wanatamani kuletewa mchuano huu moja, moja kwa moja kama huu wa leo.
Sisi tumefurahi kwa mwaliko katika hii tournament ya Mheshimiwa Nasir ambayo inaitwa Nasir Cup, na tumefurahi sana kwa sababu inasaidia sana vijana badala ya kukaa maskani. Wakati tournament itakapokuwa imewekwa kama hii sasa, vijana wanaachana mambo ya maskani, vijana wanakuwa busy, wana concentrate na mambo ya football. Sasa mambo ya wizi, mambo ya usherati, mambo ya mastarehe zile za mkokazi ya nini na nini inaepusha vijana. Sasa wanakuwa kwa muda wao mwingi sana wanajihusisha katika mambo na football, ambapo ni vizuri sana. Na vile vile katika tournament kama hii kuna baadhi ya watu fulani ambao makocha tofauti tofauti katika vilabu vingine vingine, vilabu hususan vilabu vikubwa wanakuja kuangalia, na pale pale ndipo tunaweza pata watoto wawili watatu ambao performance yao itakuwa vizuri, wanapata nafasi ya kuchukuliwa kwenda kucheza mbele.
Nataka tu umpromise kitu kimoja muhisani ambaye ameleta hii tournament hapa, umwambie tu kitu kimoja kuhusiana na timu yako na utuambie ni vipi umetayarisha timu yako kwa siku hii ya leo, kwa sababu najua mchuano huu si wa kawaida, ni mchuano ambapo kunaye mmoja atatuzwa na kupanda sehemu nyingine.
Sisi venye nimetangulia kusema tumefurahi kwa mwaliko huu katika hii tournament hii. Sisi tunamwahidi ya kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuwe tunaweza kushinda hii game ya leo na tuweze kusonga mbele mpaka mwisho ambapo itakuwa ni fainali, tuweze kuingia fainali na kushinda. Ndio dhamira yetu na ndio tutajitahidi kwa kadri na uwezo wetu, na tutaweka nidhamu katika tournament hii, tutajitahidi vile vile. Kwa hivyo tuko pamoja naye mheshimiwa aliyeleta hii tournament, tuko nyuma yake, tunampatia backup yoyote ile atakayokuwa anahitaji, si tuko pamoja naye.
Na ni mzee Ngao team manager, na amesema kwa kina na utendeti tu kuhusiana na mchuano huu wa leo, na ningependa tu nisikie mawili matatu kutoka kwa mchezaji kabla hatujatamatisha mdahalo huu.